Bwana Yesu asifiwe. Hii ni salamu za Jumapili ambayo unaitazama kupitia YouTube channel ya KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus na kama kawaida nawaletea vitu vizuri, summary ya ibada. Endelea kuwa nasi. Mtazamaji, katika kipindi cha salamu za Jumapili tunapata nafasi ya kupata mafundisho kwa ufupi tu kutoka kwa mhubiri wa siku. Pia kwa wewe ambao umeweza kushiriki nasi hapa ibada hapa usharikani, utapata nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu unaowapenda. Vile vile tutakuwa na kipengele cha maswali na majibu, ambapo hapo tutaweza kuelimishana pamoja na kujengana kiakili. Endelea kuwa nasi. Hii ni salamu za Jumapili, usitoke kwenye YouTube channel yako.
Leo imekuwa Jumapili nzuri na Jumapili ya baraka ambayo tumekuwa katika usharika huu wa Mbezi Beach wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, tukiwa na mwendelezo wa familia na malezi ya Kikristo. Na tumeangalia katika nafasi kubwa ya baba katika nyumba, ya mama katika nyumba pamoja na watoto. Na tumeona kwamba baba ndani ya nyumba ni kiongozi, ni mwalimu, ni mlezi. Lakini nafasi kubwa ya mama katika nyumba, yeye ni mlinzi. Ni mlinzi katika nyumba yake. Na watoto ni wageni, pamoja na kwamba pia watoto ni zawadi. Lakini tukaangalia kwamba watoto wamebeba urithi, watoto wamebeba utambulisho wetu, watoto wamebeba hatima. Lakini sio hatima tu ya familia na ya ukoo wanakotoka, walikozaliwa, lakini hatima ya nchi na hatima ya kanisa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu kuwalea na kuwatunza watoto kwa sababu wamebeba urithi wetu, lakini wamebeba sura zetu. Na saa nyingine mtoto anafanana na baba yake au na mama yake katika tabia, katika mwenendo, hata katika umbo. Kwa hiyo pia wamebeba sura zetu. Kwa hiyo watoto ni urithi na baraka ambazo Mungu ametupa. Tumekuwa tukipita katika kipindi hiki kigumu ambapo tunaona watu wengi wanaingia kwenye ndoa na baada ya muda mchache wanatoka. Kwa hiyo ni muhimu kuweka msingi wa kutosha kwenye mafundisho ya malezi ya Kikristo. Na tunajua kwamba familia inaanzia kwenye ndoa, na ndoa hiyo lazima iwe ndoa ya Kikristo, kwa sababu tunajua kwamba kuna ndoa za kimila, kuna ndoa za serikali, lakini katika ndoa ya Kikristo ndoa hiyo haivunjiki na hakuna kuachana mpaka kifo kitakavyowatenganisha. Tunakualika jioni ya leo tuweze kumalizia pamoja semina ya malezi ya familia na malezi ya Kikristo ambayo imekuwa semina ya baraka sana. Mungu akubariki.
Ni matumaini yangu ya kuwa umeweza kujifunza jambo kutoka kwa kile alichozungumza mhubiri wa siku. Hivyo usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, ambapo Facebook tutatumia @kkkt-dmp usharika wa Mbezi Beach. Instagram pamoja na Twitter tunatumia @kkkt_Mbezi Beach. Hii ni salamu za Jumapili, endelea kubaki nasi. Kwa sasa tumefikia kwenye kipengele cha salamu za Jumapili. Sasa tukaungane na washarika wenzetu ili tukapate kuzisikia salamu zenyewe za salamu za Jumapili. Kama kijana umepata kujifunza nini kutoka kwenye somo alilofundisha Mwalimu Tumainieli Mbwambo?
Somo ambalo nimejifunza au kitu ambacho nimejifunza kutokana na somo alilofundisha mtumishi wa Mungu ni kwamba na sisi vijana tunatakiwa pia tuwaheshimu wazazi wetu pale ambapo wanapotake responsibility zao kwetu sisi kama watoto. Ndio.
Naomba nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu ambao pengine hukuwaona kwamba wameshiriki nasi katika ibada zetu.
Wa kwanza kabisa napenda kutuma salamu kwa mama yangu mzazi ambaye yuko mkoa wa Tanga, ambaye huwa anapenda kufuatilia hivi vipindi kwa njia ya YouTube. Salamu za pili napenda kutuma pia kwa babangu mzazi ambaye pia naye yuko mkoani, ambaye anatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya KKKT Mbezi Beach. Na salamu za tatu na za mwisho nazituma kwa mtu wangu wa karibu kabisa ambaye ni mdogo wangu naye mtunza, ninampenda sana. Pia naye anatufuatilia. Anapatikana ITA kule chuo.
Nimejifunza kwamba inatakiwa kabla ukiwa bado kijana, hata kama hujaoa, lakini inatakiwa ujifunze kujua nini majukumu yako ukishakuwa baba, nini nafasi yako. Kwani hata mimi mwenyewe nimejua kwamba mimi ni mlezi. Ya salamu zangu za kwanza nizitoe kwa ndugu yangu anaitwa Ben Madole.
Na mwingine anaitwa Neema, na sijui nyingine nipeleke basi kwa kwaya yangu ya Uinjilisti Haleluya, sababu hiyo ni familia yangu.
Nashukuru kwanza kabisa napenda kumtumia salamu watoto wangu wapenzi Timothy na Mary na Pauline popote walipo. Pia wazazi wetu upande wangu, upande wa mume wangu walioko Moshi na Morogoro.
Kwa vijana wetu wa kiume wa sasa, tuseme vijana wa sasa, vijana wa .com, pia wako katika wimbi zito la kupambana na mambo ya kidunia, lakini wakijikita katika maisha yao katika msingi wa neno la Mungu na msingi wa kumfuata Kristo, hata kama sio wa Kristo, lakini kumjua Mungu na kumweka mbele katika kila wanalolitamani, watafanikiwa. Zaidi pia kuwasikiliza wazazi, kuzingatia maagizo ya wazazi na kuzingatia neno la Bwana linawaelekeza nini. Pamela, Jenny na Amy, popote mlipo na wasalimu.
Asante sana mama. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Hii ilikuwa ni Salamu za Jumapili episode 12. Endelea kubaki katika ukurasa huu wa YouTube wa KKKT Diocese Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus. Tukutane tena wiki ijayo siku ya Jumapili.